Hey. Sasa nimekuwa Mombasa mimi. Nimetafuta Dave. Nadhani wako busy. Hata simu kwanza nilipiga simu haingii. Nikapiga tena inaingia na ishiki. Nilikuwa nataka nione hao wako wapi. Kama walienda Mombasa au la. Walienda Mombasa au la. Lakini according to my thinking, hao watu hawakuenda Mombasa surely. Mimi na feel, I just feel. Hmm? Okay. The reason why I'm here, inajua mimi sijasema uagree na mimi. Mimi I'm speaking my mind. I'm speaking my mind according to my experience and according to how I learn things and according how I see things. I'm speaking my mind. Sijasema ni ukweli ama sijasema ni uongo. I'm speaking my mind. We pia utaniambia venye unafikiria. Yes. Hapa hakuna haja mtu atusi mwenzake, sijui unitusi, sijui nini. Hiyo haijalishi. The thing is we need to pass, I need to pass information. Hapa vitu ni live kwa ground, live. Wewe utaiona kama sio live, but ni live kwa ground hapa mahali niko. The true, the sky TV, the Sky TV live. This is the Sky TV live. Subscribe tufikishe 2000. Omera hapa YouTube we have wale wako na roho mbaya na tuko na wale wako na roho nzuri. Kuna wale pia wako na roho ya Tom, kuna wale pia wako tu na roho ya Mungu, kuna wale pia wako tu hapo ni wazuri. Watu tuko tofauti tofauti, watu wako tofauti. So mimi sioni mtu mbaya. Mimi hata Tom ameumbwa na Mungu na kulingana na vitu za dunia, ameingia kwa vitu za dunia, ndiyo imemharibu. Vile vile nasema even my fans, even watu wengi, even fans, even some of fans ni watu ni wazuri wengi, ni wazuri sana. Unaweza pata mtu ana watch video yako instead acha hata kuongea, instead haone tu hata asicomment, yeye ana comment hapa na tusi, anasema ni unatumia content ya nini nini, jumaanisha ajui maana ya content. Hapa tunafanya kitu inaitwa analyze. Tuna analyze because the moment you see me analyzing something, it means I also go through that video and I watch it all, because you cannot do analysis without watching the whole video. Hata ukiniona nimeona mtu ameandika heading mahali na rush kufanya analyze, hiyo sio haitatosha. Nitarudi baadaye ni watch movie nimalize. Why am I saying this? I've gone through Riaga's. So I disagree with the dead spirit. Hapo uta agree na mimi hata udisagree na mimi. I'm speaking my mind. Point to note. Point to note. Wewe mwenyewe kama bado uko na babu yako sio mbaya, hata kama bado uko na baba yako sio mbaya. Mungu bado amemlinda sio mbaya, but we need to speak the reality. Why am I saying this? Do you want to tell me, you, now take it from you, you yourself. Maybe baba yako alisha kufa kitambo, Kitambo sana, alafu anapia anavaa nguo za white, anaongea na wewe live, unamuona hivi. Mara bwana, hata Musa mwenyewe hakuona Mungu. Musa alisikia tu sauti ya Mungu. He just saw the burning bush, but he didn't saw God macho kwa macho. Wewe Riaga, unataka kuniambia kwani huyu ndio maana nilikuwa nasema okay, tuseme mimi babu yangu alishakufa. Yes. Anaitwa Juang.
Ojwang is me Ojwang also, eh? Alishakufa kitambo. Alikufa. Sasa niseme amekuja. Nilikuwa kwa mission nyingine alafu amekuja. Pia anaongea na mimi. Wewe nikuulize, utasema ni shetani ama utasema hii ni uchawi ama Mungu? Ni uchawi hiyo. Eh, yes. Let's speak the reality. Ni uchawi bana. Mwenye amekufa long time ago, ameappear kwako pap, alafu tena anapotea pip. Ni uchawi. Sasa uchawi, mimi nitasimama na hiyo na itakuwa hivyo na kuna hiyo ni iko hivyo. Omera bwana mwenye amesha kufa alafu anakuja kukupigania na alisauliwa hadi akazikwa ama alipelekwa wapi, I don't know. Na to make it worse, unakuja unakuta watoto wake wanaenda hadi Nigeria bila kujua amefika aje hadi warudi. Hiyo ni uchawi. Mimi sitaki ujinga. Hiyo ni uchawi hali ya juu. Let's speak the reality. Dead spirit should die na hafai kuonekana tena. Kwani wewe ni Yesu? Ile picha pia ile haikuwa Yesu. Hakuna mwenye sawa na Yesu na macho. Ile ni picha tu. Sasa kwa hivyo mimi I disagree with hizi mambo sijui ho sijui my son. Relax, shut up your mouth. Oma hizo ni urongo. This is acting, pure acting. Mbona huyu Riaga, kwani huyu msichana ambaye ni mchawi kila mara, kwani yeye ndiye alikuwa na nguvu zaidi kushinda Zakayo, na Zakayo ndiye alimpea nguvu, na Zakayo wenyewe ni mwenda wazimu. Mbona huyu msichana kwa mwenda wazimu? Omera, acha nikwambie, yule Natasha, yule anaitwa Natasha alikuwa bibi yake Zakayo, na Zakayo ndio alimpea nini nguvu. Na Zakayo mwenye alimwagilia ile maji sijui nini, sijui mali zake, sijui ilivyoenda, ndio maana amekuwa mwenda wazimu. Hata huyu msichana anaitwa Natasha huyu mali zake zilienda, mbona yeye hajakuwa mwenda wazimu? Hao wote ni wachawi. Mimi hakuna haja tudanganyane. Kama mbaya mbaya, we need to speak the reality sometimes. Hii ni uchawi, sio Mungu. Do you know the meaning of Holy Spirit? Holy Spirit, Holy Spirit ni malaika au? Lakini wewe kuniambia mtu anakuja hata anaongea na wewe ati amekuweka Biblia hapa, tuangalie your left hand utapata Biblia. Hiyo ni miujiza za uchawi. Mimi nimemaliza na hiyo na nimesimama hapo hapo. Hakuna mabadiliko. I disagree with the dead spirit. Dead spirit should die and aende hivyo. Na mtu anakuja na pia tena anasema anacontrol na baba yake. I'm very sure hata nashuku, I don't know where Dave is. Nimeenda huko Likoni, nimepigia simu, nimeenda hadi Likoni pale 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 kwa ferry pale. So mimi narudia, we need to take things serious, usidanganyane na vitu za uchawi. Bye.